Naam, habari za saizi ndugu mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ. Ni matumaini yangu buheri wa afya, na kama hauko sawa kiafya, basi nakuombea kwa Mungu upate wepesi. Ni siku nyingine, ni mimi mtangazaji wako Patrick Luma na hii ni Sanga Media TZ. Tunakutana tena kwenye dondoo za michezo, ikiwa toka tukutane kwenye kipindi cha Fair Play, basi section ya dondoo za michezo nitakupitisha kwa uchache kuelekea michuano ya kafu pamoja na anga za kimataifa. Tutaenda pamoja mwanzo mpaka mwisho, bila kusahau kusubscribe na kushare akaunti yetu, channel yetu ya Sanga Media TZ. Pia tunapatikana kwenye Instagram Sanga Media TZ, Facebook pamoja na TikTok vile vile. Sasa twende moja kwa moja tuanze na mchezo ya kesho ya CAF Champions League. Tunaenda kuangalia moja kwa moja kwenye kundi A. Ni michezo ya kutamatisha hatua za makundi. Mchezo ya mwisho kwenye kundi A kesho itachezeka TP Mazembe akiwa nyumbani DRC Congo atamkaribisha Al Hilal Omdurman, na Young Africa atakuwa nyumbani Benjamin Mkapa akimkaribisha UMC Alger. Tuangalie kwa dondoo za juu juu. MC Alger amefika toka juzi, walifika hapa japo ilikuwa kuna kama ujanja ujanja fulani hivi walionyesha kwamba waliingia ndege, walijichanganya pamoja na ndege ya mashabiki, ila hivyo hivyo wako katikati inavyosemekana mji. Kesho Al Hilal Omdurman kwenye kundi A wanakuwa washafuzu moja kwa moja. Kesho mchezo ambao utakuwa ni wa maamuzi, nani aende nani abaki, ni Yanga dhidi ya Al Hilal dhidi ya USM Alger. Yanga akiwa na pointi 5 na saba, sorry ndugu mtazamaji, saba na nani USM Alger akiwa na pointi 8 akiwa nafasi ya pili. Wa kwanza kwenye kundi ni Al Hilal Omdurman akiwa na pointi zake 10. Kwa hiyo kesho gemu ya mwisho ya Yanga itakuwa ina umuhimu mkubwa kama ilivyo kwa MC Alger, kwa maana Yanga ushindi wowote ule utampeleka kwenye hatua ya robo fainali, na USM Alger yeye anahitaji sare au ushindi wa aina yoyote ile atafuzu, kwa maana na pointi 8 nyuma pointi 1 dhidi ya Yanga da Young Africa. Mchezo wa kesho, ndugu mtazamaji, bila shaka naisi utakuwa na muksheli nyingi sana, ukizingatia Waarabu, unajua mwenyewe mechi za mwisho hizo wanakuwaga na michezo mingi sana ya nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Watafanya vyovyote mradi Yanga watoke kimchezo, mradi wao waweze kufuzu. Na kiukweli Yanga fomu wamerudi kidogo, wanaweza akapata lolote chochote kitu, ila matumaini yangu kesho Yanga anaweza akapata ushindi wowote ule, atapata ushindi na atafanikiwa kufuzu robo fainali. Heri kwao da Young Africa. Kundi C kesho mchezo wa CAF Champions League pia utakuwa unatamatishwa dhidi ya Al Ahly dhidi ya Orlando Pirates na CR Belouizdad na Stade Abidjan. Mechi ya National Ahly itachezeka saa 1 usiku na Belouizdad pia saa 1, zote saa 1. Kwenye kundi C hili bwana, ni anaongoza kundi mpaka sasa ni Orlando Pirates akiwa na pointi zake 11 akifuatiwa na National Al Ahly akiwa na pointi zake 10, na mchezo wa mwisho anacheza na watatu akiwa CR Belouizdad na pointi zake 6, wa mwisho ni Stade Abidjan akiwa na pointi yake 1. Kiufupi kwenye ile kundi washafuzu ni Orlando na USM, na National Al Ahly, lakini kwenye mchezo wao wa hivyo kesho itaamua nani anaenda kuongoza kundi. National Al Ahly atakuwa nyumbani majira ya saa 1 wakicheza na Orlando. Kama atashinda basi atafanikiwa kuongoza kundi kwa pointi 13 kwa 11 za Orlando Pirates. Basi kama sare au ushindi wote kwa Orlando, basi Orlando atabaki kuwa kileleni kwenye group C. Group D mchezo utatamatishwa dhidi ya Esperance de Tunis na Pyramid. Esperance de Tunis akicheza na Sagrada Esperance na Pyramid akicheza na Djoliba AC.
Kwenye msimamo wa kundi D uko kama ifuatavyo: Esperance de Tunis akiongoza na pointi zake 10, akifuatiwa na Pyramid na pointi zake 10, akifuatiwa na Sagrada Esperance na pointi zake 5. Wa mwisho kwenye kundi ni Djoliba na pointi zake 2. Kwa maana kwenye hili kundi Esperance de Tunis na Pyramids wamefuzu moja kwa moja, na mchezo wa Esperance na Pyramid utaamua nani awe kiongozi kwenye kundi, maana Esperance atakuwa nyumbani dhidi ya Sagrada na Pyramid atakuwa nyumbani dhidi ya Djoliba. Hiyo ni michezo kwa ufupi ya CAF Champions League itakayoenda kuchezeka kesho kutamatisha michezo ya mwisho ya group stage, tukijiandaa kushuhudia robo finali. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, twende kimataifa, dondoo za kimataifa ambazo kesho ni tuanzie jana. Jana michezo kadhaa ilichezeka pale EPL, kiacha na juzi pia La Liga ilichezeka michezo ya Copa del Rey. Tumeshuhudia Real Madrid akipata ushindi wa goli 5-2 akienda kupata dakika 90 zikitamatika kwa sare ya 2-2 na 120 akapata ushindi wa goli 5-2 na wanafanikiwa kufuzu kwenda raundi ya robo finali. Sasa hapo Barcelona naye kafuzu, kama una kumbukumbu nzuri, juzi pia alifanikiwa kushinda yeye bao 5 dhidi ya Real Betis. Kwa hiyo wanaweza kukutana tena kwenye hatua zijazo, tukitoka kuangalia Super Copa Hispania kule Saudia, tukishuhudia Barcelona kwenye hiyo El Clasico, Barcelona akipata ushindi mnono wa goli 5. Tunaweza kushuhudia tena kwenye Copa del Rey hiyo El Clasico tena. Jana Manchester United dhidi ya Southampton pale Uingereza EPL. Ni mchezo uliokuwa, yani niseme ulikuwa na surprise ya dakika chache sana pale. Southampton waliongoza kwa kipindi cha kwanza isha sare ya bila bila, lakini kipindi cha pili walifanikiwa kuongoza Soton mpaka dakika 89, ila bwana mdogo Amad Diallo akaenda kuchange scoreboard pale, aka equalize na akaipa uongozi Manchester United wakishinda 3-1, zote Amad Diallo akipiga hat-trick. Na Man United bado kwenye msimamo wako kwenye nafasi ya 12 na pointi zao 26. Sasa tushuhudie kimataifa michezo ya kesho Jumamosi ambapo itachezeka, tukianza pale Uingereza. Uingereza tutashuhudia mchezo wa Newcastle dhidi ya AFC Bournemouth saa 9:30 na Brentford akicheza dhidi ya Liverpool saa 12 saa 12 jioni hiyo. Leicester City akikaribisha Fulham saa 12 game itachezeka, na West Ham United akicheza na Crystal Palace, na hiyo mchezo yote itakuwa saa 12 kamili. Mchezo wa mwisho wa kesho Jumamosi utamatishwa dhidi ya Arsenal the Gunners akicheza na Aston Villa pale Emirates saa 2:30. Na kwenye michezo ya La Liga kesho tutashuhudia Girona akimkaribisha Sevilla na Leganes akicheza dhidi ya Atletico Madrid. Real Betis atacheza dhidi ya Deportivo Alaves, Getafe atacheza dhidi ya Barcelona. Bundesliga michezo itachezeka pia kama ilivyokuwa kwa EPL na Hispania. Bayern Munich atakaribisha Wolfsburg, Bochum akicheza dhidi ya RB Leipzig, Heidenheim akicheza na St Pauli, Holstein Kiel akicheza na Hoffenheim, VfB Stuttgart akicheza na Freiburg, Leverkusen akicheza na Bayern Borussia Mönchengladbach. Na Italy pia tutakuwepo na michezo kadhaa ikichezeka hiyo siku ya kesho ya Jumamosi. FC Bologna akicheza na Monza, Juventus atamkaribisha AC Milan pale Juventus Arena na Atalanta atamkaribisha Napoli. Hizo ni game za kesho za Italy. Italy ya moto kweli kweli kesho Serie A. Na kwa hayo machache dondoo za juu juu nilizokupitisha, ndugu mtazamaji wa Sanga Media TZ, napenda kukushukuru kwa kuwa nami muda wote, na sasa nikuage siku nyingine kwa wakati mwingine, tukutane tena kwenye vipindi vijavyo.